Nimekuwa nikiwaambia wachungaji na mapadri na watheolojia wenzangu ya kwamba tunayo kazi kubwa sana ya kusimamia wakati mwingine tamaduni zetu, church traditions na church disciplines, kwa sababu tunamtumikia Mungu asiyebadilika katika mazingira yanayobadilika. This is the challenge we have in the church. Namtumikia Mungu asiyebadilika katika mazingira yanayobadilika. Kwa mfano, Martin Luther, mwanzilishi wa kanisa la Lutheran na reformer mkubwa aliyefanya reformation wakati ule miaka 500 iliyopita. Ukimuita leo kuwa mchungaji, hawezi kwa leo kuwa mchungaji. Lazima tumpeleke refresher course, aende akasome kidogo, kwa sababu alikufa kabla ya Instagram, alikufa kabla ya YouTube, alikufa kabla ya Facebook. Ibada hii yenyewe inarushwa kwenye YouTube. Kwa hiyo Martin Luther akifufuka leo hawezi kuwa mchungaji wa kanisa hili la Kijitonyama, japokuwa ni mwanzishaji wa kanisa zima la Lutheran Tanzania, dunia nzima. Kwa hiyo kwa nini alikufa kabla ya teknolojia, high technology, pengine na kompyuta na mambo ambayo yamebadilika? Wakati ule miaka 500 iliyopita teknolojia ilikuwa wapi na leo dunia iko wapi? Kwa hiyo lazima kuona mambo ambayo yanaweza yakabadilika.